Naam, shukran Shitiabai kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Tuelekee Bungoma sasa ambapo spika wa bunge la Senate Ken Lusaka ameidhinishwa kuwania ugavana wa Bungoma.
Lusaka aliibuka mshindi wa mwaka 2013 na kisha kushindwa na gavana wa sasa Wycliffe Wangamati katika mwaka 2017.
Lusaka ameidhinishwa kwenye afisi za IEBC mjini Bungoma pamoja na mgombea wake Jenipher Mbatiany.
Aidha, akizungumza baada ya kupewa cheti chake, spika huyo anayewania ugavana kwa tiketi ya chama cha Ford Kenya ametoa ahadi kwa wakazi wa Bungoma wakiwemo wafanyabiashara kuwa iwapo atachaguliwa hawatalipa ushuru siku za wikendi.
Spika Lusaka aliandamana na miongoni mwa wengine kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula.
Aidha, mgombea wa ugavana wa tiketi ya chama cha UDP Zacharia Barasa anatarajiwa kuidhinishwa Jumatatu ambayo ni leo, kabla ya gavana Wangamati anayetarajiwa kufika kwenye afisi za IEBC siku ya Jumanne ambayo ni siku ya mwisho.
We must bring back Bungoma to what it was because of the kind of governance that people of Bungoma are experiencing at the moment. We are going to address a number of issues. We want to empower our people. We want to empower the youth. We want to empower our women. We want to put money in the pockets of our people so that we do away with the dependency syndrome that we've seen creeping in.
We as Kenya Kwanza and Ford Kenya in particular, we are very proud that we have a candidate who is tested, who is proven, and who is popular, and who is going to deliver this seat to the party. We also want to urge IEBC that we want to see them being strict